So huenda pia Beka ndoa ikawa siku za hivi karibuni, tuendelee kusikilizia, lakini utamsikia mwenyewe hapa kwa namna ambavyo anazungumzia tukio zima lilivyokuwa, na pia ana wimbo special ambao ameutoa kwa ajili ya mpenzi wake huyu hapa. Huyu hapa Beka Flavour kupitia Spotlight ya ST Bongo akinyosha maelezo kuhusiana na yeye kumvalisha pete ya uchumba Happy, lakini pia walivyo reveal gender na vitu vingine kama hivyo ambavyo vilitokea kwenye siku yao hiyo muhimu ambayo ilikuwa ni Jumatatu.
Nafikiri kwetu sisi watu ambao tunafanya sanaa, masocialite sisi, kwa hivyo vitu ni vya kawaida sana.
Ndio.
Ukijaribu kukipresent kitu chako alafu watu kukidisappoint au kukiignore, kuona kwamba sio kiki anafanya kiki, ni kitu cha kawaida sana kwetu.
Ndio.
Yaani ukifanyaje, baadhi ya mashabiki au wengine watu wapo ndani ya sanaa hiyo hiyo wanaamini ni kiki tu, uongo, kitu ambacho sio sahihi.
Ndio.
Na hususan kwa upande wangu mimi sio mtu wa story story sana, japokuwa kuna vingine pia nafanyaga inakuwaga stunt, lakini sio 99%, ni asilimia sio mbili.
Ndio. Ndio.
Yani kwenye mziki wangu mimi stunt au kiki hazizidi 5%.
Ndio.
Kwa vitu vingi ninavyofanyaga vinakuwaga ni serious issue. So kwa ile issue ambayo ilikuwa inaendelea, watu kuonekana wanafanya kiki, mimba fake nini, kwa naona ni kawaida wanadamu kuongea. Kwa hiyo haikuwahi kunidisappoint wala kuni,
Okay.
na kwa hiyo ni kitu ambacho nimezoea, yeah.
Sawa, ilikuwa ni shughuli ya ku reveal gender, lakini ulimsurprise mpenzi wako kwa kumvalisha pia pete ya uchumba. Hakuwa anafahamu au ni kitu ambacho mlikipanga kifanyike kwenye siku hiyo?
Hakuwa anafahamu, ni swala la pete hakuwa anafahamu, hajawahi kufahamu, sio yeye.
Ndio.
Watu wote waliofika pale, hakuna mtu yoyote alikuwa anajua kama mimi siku hiyo nitamvisha pete yule. Ila yeye alikuwa anafahamu kwamba nilimwambia na surprise zako sio surprise yako. Manake moja ya surprise hiyo ilikuwa ni pete ambayo yeye haijui, lakini nyingine ilikuwa ni wimbo, kwa sababu kuna wimbo ambao yeye hajawahi kusikia. Nyimbo zangu nyingi nazorekodi anazisikiaga, lakini huo wimbo hajawahi kusikia.
Okay.
Zaidi walikuwa wanasikia watu wengine tu, producers, watu wangu wa karibu ofisini, hivyo. Kwa hiyo aliusikia pale kwa mara ya kwanza, lakini pete hakuwa anajua chochote.
Sawa sawa. Ni wimbo ambao umemtungia yeye au ni wimbo ambao ulikuwa ni kwa ajili ya siku ile pale?
Ni wimbo ambao mtu yoyote, lakini mimi nimeuandika dedication for yeye, kwa sababu ni wimbo ambao unazungumzia baadhi ya vitu vyetu ambavyo tumepitia, changamoto kidogo zile hivi na hivi na hivi, watu kwamba mtaachana au hawawezi vitu kama hivyo, wameachana, yani watu wanajaji maisha yetu ambayo wao hawajui chochote.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu asilimia kubwa ya wimbo yeye unamuhusu, lakini ni wimbo ambao ukitoka utawahusu watu wote ambao ni mapartner, wanapendana, wanagombana, watu wanaombea mabaya lakini hayafiki. Mwisho wa siku wanaendelea kustick pamoja na wana survive na maisha yao. Kwa hiyo ni wimbo ambao ni wimbo mzuri sana, naamini watu wataenjoy nao sana sana sana, lakini hususan yeye mwenyewe ataenjoy nao sana. Nafikiri utakuwa ni playlist yake, nafikiri sasa itabadilika na huo ndo utakuwa namba 1, kwa sababu hata siku nimeuimba pale ametoka kuupenda sana.
Okay. Ameshangaa pia mwenye hichi kitu gani hichi?
Yeah, kitu kama hicho.
Sawa sawa. Naona marafiki walijitokeza, washikaji zako wa karibu, wasanii na nini. Unaizungumziaje pia hiyo wao kushiriki kwenye jambo lako hilo kubwa?
Ni jambo zuri sana. Unajua mimi shughuli yangu ilikuwa nataka watu 100 tu, sio watu wengi, yani watu 100 tu ndio budget yangu ambayo niliweka na vitu kama hivyo.
Ndio.
Na kwenye hao 100 walikuwa watu tofauti tofauti, lakini kwa sababu kipindi tunafanya hiyo maandalizi ya hiyo kitu kidogo ilikuwa yani sio rahisi kuweza kuwapata. Unajua wasanii wapo wengi sana, waigizaji, waimbaji, lakini sisi tuna marafiki wengine, tuna familia zetu binafsi.
Ndio.
Kwa hiyo hao watu 100 ni wachache. Toka tumeanza kuposti imekuwa sehemu nyingi, kila mtu anataka kuja, kila mtu anataka. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi, lakini sehemu tuliochagua, lakini na vitu ambavyo tunataka watu 100 tu, tukajikuta na tukosti.
Sawa sawa.
Lakini of course nashukuru kila kitu kilienda sawa, na asilimia kubwa ya watu ambao tuliwaalika walifika, lakini wengine hata ambao hatukualika waliweza kufika. Hiyo ni kwangu mimi ni kitu kikubwa sana.
Sawa sawa.
Hatukualika, hawakuongea na sisi, lakini waliweza kufika, japo hata kuchungulia au kukaa sana kaondoka, lakini walifika wakakaa mwanzo mwisho.
Ndio.
Mimi kwangu naona ni love kubwa sana, upendo mkubwa sana wameonyesha kwangu. Kwa hiyo nawashukuru kokote walipo, waendelee kuwa na upendo huo na love hiyo. Sisi tunafanya kitu kimoja, tuendelee ni tukiwa na nafasi Ukialikwa fika, hata kama hujaalikwa pia ukipata nafasi unaenda. Unajua sio rahisi kwenda sehemu hata kama yani sio kwenda rahisi ya sehemu afu kaambiwa hamna kuingia na mtu anakujua kwamba ni uongo ya.
Sure. So rahisi. Kweli. Haya bwana, maneno yalikuwa ni mengi sana. Hata mimi wakati tunakutana kwenye interview nilikuwa nikikuuliza ndoa lini? Haya, pete ya uchumba hii hapa sasa. Kwa hiyo ile mipango ya Mungu inaendelea kutimia taratibu taratibu.
Yes, mipango ya Mungu inaendelea kutimia taratibu taratibu, na nafikiri Mungu ana nguvu kubwa sana. Yaani mimi maisha yangu yote naaminigi kwamba kila kinachotokea au kila anachofanya, hata kuishi kwangu mimi ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila kile ambacho nakiishi nikiwa hai duniani ni Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Najua vita ni nyingi, fitina, chuki, kuna watu wengine watamani hata niwe hivi au niishi hivi au ni vile. Kwa changamoto nyingi. Kwa hiyo hata naposemaga kwamba mimi kila kitu changu ni Mwenyezi Mungu namaanisha. Yaani hamna mtu mwingine namtegemea chini ya jua hili zaidi ya Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Alafu wazazi wangu wawili Mungu mpaka leo kaweka hai au, lakini na watu wengine ambao wenye upendo na mimi, hamna kingine chochote.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilikuwa nasema Mungu atasaidia siku moja, kasaidia, amenisukuma moyo ndani ya moyo wangu nikaamua kufanya hiyo kitu cha kuvisha pete. Ni kitu ambacho kilikuwa ndani kwenye moyo wa mtoto wangu miaka mingi, lakini sasa vitu vingine vitaendelea kwa sababu swala la kwanza limeshatimia.
Ndio.
Mambo ya ndoa yatakuja pia na sherehe, vitu kama hivyo, kwa sababu pete lakini sherehe ina ndoa lazima watakuwa watu tofauti tofauti, wataalikwa, kutakuwa na vikao, vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wakae tu karibu na mimi, tutaambiana, tutapeana taarifa tu.
Spotlight.